Ndio injinia.
Ndio.
Kwamba zipo exceptions ambazo zinakuwepo hasa kwa walemavu.
Mm.
Mm.
Okay.
Walemavu wakiwa wamefikisha ile alama ya ufaulu, wao wanatolewa kwanza kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni faida pia kupitia Sekretarieti ya Ajira kwa watu wenye changamoto hizo, na kama amefaulu basi yeye ule mtiririko wa ufaulu
Okay. Mm.
Mm.
huwa hatuangalii, na uzuri inaofanya ni mfumo, kwa hiyo
Hatuangalii.
Na injinia, kwenye ule huu mchakato wa usaili umesema kwa mfumo huu wa kidijitali ambao utakuwa unatumika sasa hivi, mtu atakuwa anapata majibu yani hata ndani ya dakika ngapi?
hawezi kusahaulika.
Mbili.
Dakika 2. Baada ya hapo kwenye usaili kuna hiyo hatua ya pili. Hii nayo atakuwa anapewa majibu kwamba ajijue kabisa wewe katika 100 umepata 70 au umepata 50.
Mm.
Ili ule wa vitendo sasa practical, si ndio?
Ya vitendo.
Umepata labda 50. Huyu kapata 80, naye anakuwa anapewa majibu ili ajijue kwamba mimi katika 50 tegemea lazima kuna mwenzio kapata 80. Kwa hiyo ule ufaulu wako ndio utakaoamua kwamba wewe utapangiwa kazi kwa muda gani ukilinganisha na hao wengine ambao wamepata maksi za juu.
Hapo umezungumzia usaili wa vitendo ule wa kawaida.
Mm.
Usaili wa vitendo huwa tunatoa alama kwa wote aliofanya vizuri zaidi mpaka yule ambaye hajafanya vizuri kwa siku hiyo.
Mm.
Mhm.
Kwa wote waga tunatoa na tunaweka wazi kupitia namba zao na tunaweka kwenye tovuti.
Mm.
Mhm.
Mm.
Lakini matokeo yale ya mwisho ndio ambayo bado hatujaanza kuwapatia vijana.
Mhm.
Mm.
Kwa sababu pia unaweza ukampatia kijana matokeo yakamfanya akabweteka.
Mm.
Mm.
Yakamfanya akabweteka. Fursa za serikalini ziko nyingi. Unaweza ukawa wewe ulikuwa uko kwenye kanzidata na ukawa mtu, tuchukue mfano wa 30, alafu kuna wenzako hapa 20 na kitu wamekupita, na vibali vinavyotoka pale ni vichache.
Mm.
Kwa hiyo vinaweza ukawa unasubiri kama vile nini kubahatishia tu, nasubiri vibali vije na mimi ni wa 30, lakini kumbe inaweza ikaja nafasi nyingine nzuri zaidi, ukaenda kuomba kwa kuwa una uzoefu wa jambo lile la jana, ukajua nilikosea wapi, ukaenda ukafanya vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Lakini kama mnataka vijana tuwape, tutawapeni tumjione nafasi zenu.
Mm.